Hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, ukiwa unaungana nasi hivi sasa katika taarifa za kimichezo zingine ambazo zimejiri, na taarifa ambayo tumeipokea hivi punde ni kuhusiana na kocha mkuu ama aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Pablo Franco Martin. Kibarua kimeota nyasi. Hii ni mara baada ya kutokuelewana, lakini pia kiwango chake kikidaiwa kwamba hakikufikia matarajio, na barua iliyotolewa rasmi na afisa mtendaji mkuu wa Simba ambaye ni Barbara Gonzalez inaelezwa kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Katika kipindi chake, kocha Pablo ameiwezesha timu hiyo ya klabu ya Simba kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi na kufika robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu hiyo, lakini katika kipindi chote cha kumaliza msimu kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinadaiwa kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Vile vile klabu hiyo imefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel De Castro Reyes ambaye pia alionekana kuwa tatizo katika kipindi cha hivi karibuni na kulalamikiwa na baadhi ya watu katika benchi la ufundi. Lakini klabu hiyo pia inawatakia kila laheri kocha Pablo Franco Martin, mtaalamu wa viungo, pia Daniel Castro katika majukumu yao mapya. Hii taarifa imetolewa na Barbara Gonzalez ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Haya yametufikia na tukaona ni vyema kuweza kukujuza, na ndio taarifa rasmi ambayo imetolewa kwa umma pamoja na wanahabari kuhusiana na kile ambacho kimefikiwa kama sehemu ya makubaliano. Lakini kubwa zaidi jingine likitazamiwa kuangalia kwa kiasi kikubwa ni yapi anaweza kuchukua nafasi, kocha gani atatangazwa mara baada ya kuhakikisha kile ambacho kimefanyika hivi sasa kinachukua nafasi. Simba hawajawa na matokeo mazuri kunako msimu huu unaomalizika, lakini kikubwa zaidi kingine kinachotazamiwa, wanaangalia namna ambavyo mwenendo umekuwa. Simba ameshindwa kutetea ubingwa wao kwa mara nne mfululizo iliyopita. Hivi sasa mabingwa wanaotarajiwa kuweza kuchukua ubingwa ambao ni vinara wa ligi kuu ni Young Africans, Simba akiwa nafasi ya pili katika msimamo, lakini pia hata performance imeonekana kwa siku za hivi karibuni ikiendelea kushuka, ikiwa ni pamoja pia na kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ambako wameishia kwenye hatua robo finali walioishia miaka mitatu iliyopita. Na hivyo kocha Pablo Franco Martin ambaye alitangazwa mwaka huu imeshindikana kuendelea kukiongoza kikosi hicho kama meneja wa benchi la ufundi, lakini kwa kiasi kikubwa pia kocha wa viungo ambaye pia alikuwa analalamikiwa wachezaji wamekuwa wakipata majeraha ya mara kwa mara na kushindwa kurejea katika wakati husika, akiwemo mchezaji Hassan Dilunga, lakini pia Chama ambaye amekaa nje kwa muda hivi sasa akiwa haeleweki majeraha yake ni yapi, na hivyo ziko tetesi na taarifa za kumrejesha Aden Zerani ambaye alikuwa ni kocha wa viungo, naye pia huenda akarejea tena kwenye benchi hilo, lakini kocha mkuu bado hatujajua atatangazwa nani, lakini aliyekuwa akitarajiwa kuweza kurejeshwa tena Darosa tayari ameshapata timu hivi sasa. Sasa sijui wataelekea upande gani, lakini tusubiri kuweza kuona nyakati zilizobakia ama muda uliobakia atakuwepo Selemani Matola akiongoza kikosi hicho katika michezo ya kuelekea mwishoni mwa msimu. Lakini mabadiliko makubwa pia yanatarajiwa kuweza kutokea kwa upande wa wachezaji ambao ipo idadi ya wachezaji 8 ambao huenda wakaondolewa kwenye kikosi hicho. Mchezaji mmoja wapo kati ya hao ni pamoja na Rally Bwalya ambaye anahitajika kule Amazulu ya Afrika ya Kusini. Lakini pia nimeona listi ya wachezaji wengine akiwemo Meddie Kagere, ametajwa pia Chris Kope Mutshimba Mugalu na wachezaji wengine ambao huenda wakatupiwa virago ama mkataba ukawa umeishia hapo, ambaye tayari mpaka hivi sasa ni Bernard Morrison ambaye tayari Simba ameshakwisha kumaliza naye. Huyu ni kwa mujibu wa taarifa walioitoa kwamba mpaka mwisho wa msimu, lakini mwisho wa msimu tunafahamu kwamba mkataba wake utakuwa umeshakwisha kumalizika. Lakini kwa upande wa Young Africans taarifa zilizokuwepo ni kuhusiana na Saido Ntibazonkiza ambao walimuaga mara baada ya mkataba wake kuweza kumalizika. Mimi naitwa Kevin Nova, endelea kutufuatilia kupitia Dream TV.